Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chats. Leo mimi na Rebecca tunakuletea dada yetu mpenzi ambaye yuko mbali all the way from America, anaitwa dada Lydia Jengo.
Mhm.
Najua ana mengi, yuko full loaded, lakini kwa siku ya leo tunaenda kumuomba dada Lydia aweze kuongea na sisi kwenye kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ambacho nafikiri hata wewe mtazamaji kitakugusa, kwa sababu ni kitu muhimu ambacho nafikiri wengi tunakuwa tunashindwa kufikia malengo yetu kwa sababu ya hilo tatizo.
Mm.
Kwa hiyo dada Lydia atajitambulisha, lakini kabla sijamfikia dada Lydia, naomba na Rebecca tu awasalimie kidogo, alafu tutaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada Lydia ataweza kutupa full ya hicho kitu ambacho mtazamaji, kaa vizuri, kaa mkao wa kula, uchukue kila kitu, kwa sababu dada Lydia kama nilivyosema mwanzo yuko loaded na itakuwa ni msaada kwa sababu ana kila kitu, anampenda Mungu ya unajua, kwa sisi tunajua kwamba maisha yetu yote yamebase kwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo dada Lydia ana Mungu, anampenda Mungu, ana vitu vingi sana ambavyo Mungu amemtendea, na pia kingine, kuacha hivyo vyote kwenye hii daily life yetu, ana mambo mengi ambayo amejifunza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atajiintroduce mwenyewe baada ya Rebecca kuwasalimia, alafu tutaendelea.
Mm.
Karibu Rebecca, wasalimie kabla hatujakukaribisha dada yetu Lydia.
Mm. Asante sana, karibuni wote katika kipindi chetu kingine tena. Leo kwa mara ya kwanza dada Lydia ndio mgeni wetu wa kwanza, na tunafurahi sana kwamba alikubali wito na hakusita.
Exactly, kwa 2023.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, na kitu kilichotufanya kwa kweli tumkaribishe dada Lydia ni baada ya kusikia clip zake, na anatoa clip fupi fupi tu, na yeye na YouTube channel yake kama sijakosea, ambapo huwa anazungumza kuhusu issue mbalimbali ambazo zinatugusa sisi kimaisha. Kwa hiyo tulivyomuomba aje kwenye hii issue ambayo na sisi imetugusa na sisi imetuaffect na sisi tunahitaji solution, tukaona she is better come, na amekubali wito wetu.
Yeah.
Kwanza ubarikiwe sana dada Lydia kwa kukubali wito huu.
Asante,
Kabisa. Karibu sana dada yetu Lydia ili uweze kutusaidia kwenye hili
asante sana.
Mm.
janga ambalo ni la wengi. Lakini kabla tujafika huko,
Janga la taifa mimi naliita.
tunaomba ujiintroduce mwenyewe. Kuna vingine vingi ambavyo tunajua unavyo ambavyo Mungu anakutumia kwenye hivyo, alafu tutaendelea.
Yeah. Mm.
Karibu.
Amen.
Asanteni sana sana, namshukuru sana Mungu. Asante sana Joyce, asante sana Rebecca.
Mm.
Namshukuru sana Mungu tuliweza kupata nafasi ya kukutana na Joyce alipokuja kutembelea huku tunakoishi Marekani, na naamini kabisa kuna siku na mimi nitalipiza, nitakuja UK nikutane na Rebecca uso kwa uso.
Mm. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi hii, na namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi na kibali cha kuwa wa kwanza katika channel yenu ambayo inakwenda kwa kasi sana, na kwa sababu hamna kitu kizuri kama kutoa shuhuda ambazo zimewagusa nyinyi ili ziwaponye wengine.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni mama, ninampenda Bwana Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Ninafanya vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo napenda kufanya nikiwa toka mdogo ni kusaidia mwingine na kumwona amefika.
Mm.
Mimi naweza
Mm.
Mm.
nisifike pale ninapotokea, labda nifike au yule ambaye alitakiwa afike amefika, lakini ninapomwona mtu ambaye alikuwa hapa na amefika hapa, mimi sitaona kwamba hii vacuum inanisaidia na mimi kujisukuma kufika pale ambapo
Mm. Mm.
Mm.
napatakiwa kufika. Kwa hiyo ni mama ambaye nina non-profit inaitwa Awoga, ni registered non-profit ambayo inaangalia wamama na watoto na mabinti, na sasa hivi tuna project ambayo itamalizika, tunamwamini Mungu, tunajenga madarasa ya watoto ambao wako mahiri kabisa na wana kiu ya kwenda shule, na
Mm.
Mm.
tunafanya na kijiji ambacho kinaitwa Magodi Kombe kule Tanga, na tumeshaanza construction.
Mm.
Tunamwamini Mungu by end of March tutakuwa tumefikisha kumaliza jengo hilo. Lakini kitu kingine ambacho nafanya pia ni kusimama na viongozi.
Mm.
Kwa hiyo nina kampuni inaitwa Lydia Phoebe.
Mm.
Lydia Phoebe, Lydia Phoebe ni jina langu la kwanza na la katikati, na halikuja tu kwa sababu ni jina ambalo mwenyewe Mungu alinionyesha kwenye vision, na nilikaa kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa nini tutaongelea hii, tukiongelea habari za procrastination ama kusitasita, nilipewa hilo jina lini na nikaja kutimiza lini.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
kitu nitakachoongea na dada, kaka, mama utakayesikia clip hii, sio naongelea habari za wengine, naongelea maisha yangu, vitu vya
Mm.
Mm.
kusitasita vinavyotufanya tusifikie malengo yetu.
Mm.
Kwa hiyo nina kampuni ambayo inaitwa Lydia Phoebe Consultancy ambayo sasa hivi focus kubwa zaidi ni kwenye leadership.
Mm.
Kwa hiyo tunajua neno la Mungu linasema ukimpiga kondoo Ukimpiga mchungaji na kondoo anatawanyika.
Mchungaji unalofanyika.
Kwa hiyo kwenye
Mm.
Mm.
organization, kwenye hizi organization zetu kubwa, whether ni non-profit, vikundi vya wakina mama, ukimpiga
Mm.
Mm.
mwanzilishi umetawanya wale ambao wanamfuata, au tunasema wafuasi ama
Mm.
Mm.
followers. Kwa hiyo hiyo ndio habari yangu kwa ufupi sana.
Mm.
Lakini tuingie kwenye somo la leo.
Mm.
Jana niliwiwa sana nilipoamka asubuhi nikawa nalisikia hilo neno procrastination, procrastination.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Lilinichukua muda sana kulielewa hilo somo, na kwa Kiswahili kizuri kabisa ni kuwa na kitu unachotakiwa kukifanya lakini unajikuta una sita sita.
Mm.
Unaona?
Mm.
Biblia inasema, sikumbuki katika kitabu gani, labda baadaye Rebecca ama my dear sister Joyce watakumbuka, lakini neno la Mungu linasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Good. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukumbuke, kama ni mwanamke, kama ni mama, kama ni baba, kama ni dada utakayesikiliza ujumbe huu, ukumbuke wewe ndio ulioona nafsini mwako.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kama unaona kampuni, kama unaona organization, kama unaona kwamba utaenda kuhubiri kwenye mataifa, kama umeona kwamba umefanya, yani vitu vyote hivyo wewe ndio unaviona kwanza kabla hujavitoa kwetu.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo
Mhm.
Mhm.
ukisoma kitabu cha Habakuki, alikuwa akilalamika sana kwa vitu vile alivyokuwa anavihitaji.
Mm.
Kwa hiyo basically
Mm.
Mm.
kwa dunia sasa hivi utasema kwamba Habakuki alikuwa na kitu ndani yake, lakini sasa hivi unajua sasa hivi tunaita vision board, lakini ukisoma kitabu cha Habakuki unaona kabisa aliambiwa aandike kwenye tablet,
Mm.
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 aandike chini isomeke kama nini, kama maji. Kwa hiyo tunapotengeneza zile vision boards, tunatengeneza zile vision boards sio kwa sababu Rebecca, mimi nimekuja kukwambia utengeneze vision board.
Mm.
No, wewe mwenyewe umeona ndani yako kwamba hivi ndio vitu nilivyovitaka kuvifanya kwa mwaka wa 2023.
Kuna kitu ndani. Mm. 23.
Mm.
Period.
Mm.
Yaani hakuna kitu kingine kitakutenga na ukweli wa kile kitu ambacho umekiandika na unaona kabisa hichi kitu mimi Rebecca naweza kukifanya, mimi Joy naweza
Mm.
Mm.
kukifanya, mimi Lydia naweza kukifanya. Sasa tunakwamia wapi?
Mm.
Tunakwama kwa sababu mimi napenda sana kusoma vitabu na napenda
Mm.
Mm.
sana kuongea sana na watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu siku moja aliniambia, Jengo, huwa wananiitaga sana zaidi ya jina la katikati, jina la baba sana, Jengo, sababu nimefanya kazi sana na watumishi wa Mungu.
Na baba. Mm.
Jengo, usijaribu kukitotoa kifaranga kabla hajafika wakati wake. Kwa nini nasema?
Mm.
Mm. Mm.
Mara nyingi tunapewa mambo mazito makubwa ya kuyafanya hapa duniani. Neno la Mungu linasema Mungu anatufanyia mambo makubwa magumu tusiyoyajua.
Najua.
Mm.
Kile kitu ambacho umepewa na Mungu bado, yani bado mtoto, yani ana miezi 6 au 7, bado
Mm. Mm.
Mm.
premature kabisa.
Mm.
Tunatakiwa tukae na kile kitu tulichopewa na Mungu, tumeditate na hicho kitu tulichopewa na Mungu mpaka
Mm. Mm.
Mm.
kifikie ule wakati wa kuzaliwa.
Mm. Mm.
Kosa kubwa sana tunaloifanya ni kwamba tunazaa watoto premature.
Mhm.
Kwa nini?
Machua.
Mm.
Mm.
Tunatoa watoto njiti kwa sababu mtoto yule bado hajakuwa na nyama, hajatayarishwa vile anavyotakiwa kutayarisha.
Mm.
Nasema nini sasa na watu ambao mnanisikiliza?
Mm.
Mhm.
Tunatoa yale ambayo Mungu ametupa sisi na wewe kabla akijafikia wakati wa kuzaliwa.
Mm. Wakati haujafika.
Sasa
Mm.
Yeah. Mm.
Rebecca, ukija kwangu ukaniambia, dada Lydia, mimi nimepewa vision iko kubwa sana,
Mm. Mm.
kubwa mno, wakati wewe mwenyewe hujakaa, hujaiombea.
Mm. Mm.
Ukiangalia yule kuku anayekalia vifaranga vyake, ukienda pale anataka kukugonga, si ndio?
Well, yeah.
Kwa sababu ana protect mpaka lile, yani anayawekea joto yale mayai mpaka ifikie ule wakati anajua sasa nikitoka aka kifaranga kanachomoka.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anakupa vision kubwa sana, anakwambia nimekupa vision kwamba wewe Rebecca, you are going to take over the entire Europe in terms of this na hiki na hiki na hiki na hiki.
Katatotoleka. Mm. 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 Mm.
Sasa wewe ukijiangalia Rebecca, ukijiangalia kwenye kioo, unasema mimi nimetoka sijui wapi, nimetoka sijui Mbezi, nimetoka sijui Morogoro, sijui nimetoka sijui wapi.
Mm. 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 Mm.
Unaanza kujishort change mwenyewe, lakini Mungu amekupa wewe hiyo vision, right?
Mm. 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 Mm.
Unapoipeleka sasa kwa wengine au kwa mtu, ambaye siye yule Mungu amekuongoza kwenda kukipeleka hicho kitu, utajikuta hufiki.
Mm.
Kwa sasa anaweza akakwambia kwamba hiki kitu kikubwa sana Rebecca, hiki kitu hakiwezekani. Yaani wewe umeambiwa haiwezekani, kuna waombaji wangapi? Kuna, unaona, kwa hiyo unacho kitu lakini unasema nataka nikifanye hichi, lakini unaisikia sauti yangu ambayo ishakwambia kwamba haiwezekani. Kwa hiyo unaanza kusitasita.
Utaweza.
Eh? Na mara nyingi nikifundisha hili somo la procrastination ninasema kwamba sasa hivi kuna social media nyingi mno kiasi ambacho unaweza ukajikuta sasa hivi ukiingia kwenye YouTube sasa hivi ukaweka tu somo la procrastination, kila mtu atakuwa analielezea kwa njia yake kivyake, si ndio?
Kivyake vyake.
Lakini kila mtu anayefundisha anaweza akatafuta somo la procrastination akasema mimi nataka kusikiliza somo la procrastination kwa kupitia hii huduma ya Rebecca na Joyce, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka, na Mungu anapokupa kitu, Mungu anapokupa kitu anajua kabisa kuna watu ameshawatayarisha kwa hili somo.
Watayarisha.
Naona eh? Jana wakati nimekaa nafikiria nifanye nini, nifanye nini, nikasikia ndani yangu rekodi, rekodi procrastination, rekodi. Nikamaliza kurekodi, nikaituma kwa mtumishi wa Mungu Joyce. Joyce akasema, dada Lydia, umesema na mimi. Plani yangu ni kwamba Joyce, hiki kitu nilichokupa kisambaze kwa wengine. Akasema hapana, hiki hatutakisambaza, hiki kimeongea na mimi directly. Sasa mimi tuongee kwa habari yangu. Habari yangu, alafu nitarudisha tena mic kwako. Kama kuna maswali mengine. Nilipewa hili jina la Lydia Phoebe Consultancy muda mrefu, lakini nasema kesho nitafanya, kesho nitaregister, kesho nitafanya, kesho nitaregister. Lakini nikipata nafasi ya kukaa na kuongea na magrupu ya wakina mama kufundisha na nini, unasema Lydia, si ufungue tu kitu ufanye. Naambia nishaambiwa, lakini nitafanya tu. Lakini ilifika siku Mungu aliponiambia kwamba unataka afanye nani? Nimeshakupa vision, nimeshakupa jina, nimeshakupa kila kitu na content unayo, unasubiri nini? Kwa hiyo 2021 ikabidi sasa nitii ili nikifanye kile kitu. Baada ya kutii nikaona majibu yake, kwa sababu baada ya hapo sasa nikawa nakuta nafasi ya kufanya hivi vitu ninavyovifundisha kwenye mabara mengi ya Afrika na Europe pia, kwa kupitia gadget ndogo kama hizi kuwagusa watu ambao unaona kabisa yuko kwenye nafasi ya uongozi. Ukiongea naye kama hivi anaongea vizuri na mikono yake, lakini anasema ikifikia kwenye uongozi, akifika ofisini anajikuta anakaa siti ya nyuma, lakini watu wanapojibu maswali kwa kile kitu ambacho alikuwa anajua anacho ama alikuwa na sita sita nacho, anaona mbona huyu anaongea na mimi naweza nikaongea zaidi ya yule mwingine. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na lile neno aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile kitu ambacho Mungu amekupa, kile kitoto ambacho Mungu amekupa wewe ndio ukikuze.
Ndivyo mtu alivyo.
Usiangalie nitamkunzaje, usiangalie nitamlishaje. Wewe mwambie Mungu umenipa hiki kwa sababu wewe ndio umenipa. Mimi sitaki tena kusitasita. Procrastination is bad. Procrastination is the same kwamba napofundisha hili somo nasemaga, hebu unapofikia wakati kwa yule mama ambaye amejifungua natural, you don't have time to procrastinate. Huna muda wa kusitasita. Either upush mtoto atoke ama usitasite mtoto afie tumboni. Karibuni kama kuna maswali mengine.
Amen. Mimi dada Lydia, kwanza napenda kukushukuru sana kwa sababu umeongea vitu muhimu sana. Na huo mstari ambao umeusema aonavyo mtu uko kwenye Mithali 23 mstari wa 7, unasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Umeona hiyo part A ya hiyo swali. Lakini nimependa kwamba starting point ya kila mtu ni Mungu. Kwa hiyo ni Mungu ndio mtu anampa mtu kitu ndani yako. Utakifanyia nini kwa wakati gani? Unahitaji hekima. Ndio maana James anaandika, Yakobo anaandika anasema kama asiye na hekima naombe hekima. Kwa hiyo yani hapo umeongea vitu vingi ambavyo viko involved. Kwanza Mungu, kuna maombi yanahitajika, kuna muda unaokubalika na sio unaokubalika kwangu, unaokubalika kwa Mungu. Na mimi nakubaliana na wewe kusema kwamba saa nyingine tunataka vitu ambavyo bado haviko mature. Mfano mzuri ni Musa. Musa wakati anaenda mara ya kwanza kwa ndugu zake kwenda kuwaangalia, alifikiri tayari alikuwa na mzigo kwamba yeye ndo atawaongoza, alikuwa anajua yeye ndo deliverer, ilikuwa ndani mwake, lakini ilikuwa sio wakati, na ndio maana wale wakamfukuza, ikabidi akaua, ikabidi akimbie aende mkani huko miaka 40. Lakini kumbe labda angeweza kusubiri kwa wakati, Labda baada ya miaka 10 baada ya pale, labda ndio ingekuwa ni wakati, we don't know, we'll never know. Lakini hiyo inatuonyesha kwamba yote uliyoyazungumza ni kweli na ni biblical. Nakushukuru sana. Joy, una swali unalotaka
Yeah. Mimi kwenye mengi ambayo ameongea nimepata kitu kingine kwamba unaweza kweli ukawa umejua ni Mungu amepokea kitu ndani yako, ni kitu kinakusukuma, lakini kwa kuna kitu kama fear pia, yaani kuna uoga ambao unakujia, unaanza kuvitengeneza vitu vya kukutisha kabla ya kile kitu. Kwa hiyo matokeo yake unaona, ah, labda siwezi, yaani kwa kutokana na ile vyote alivyoviongea nimepata kitu kama hicho. Je, na uoga au hiyo fear au hofu inaweza ikamsababisha mtu pia kushindwa kufikia malengo yake, si ndio, dada Lydia?
Fear inaweza ikaja kutokana na vitu viwili. Fear inakuja kwamba unajiona wewe huwezi. Kuna fear nyingine kwamba nikipresent hichi kitu mbele za au nikikiwasilisha hichi kitu mbele ya dunia, kwa sababu sasa hivi naweza hiki kitu hii discussion tuliokuwa nayo, haya maongezi tuliokuwa nayo, hatujui hii tunayoongea itafika wapi. Unaona eh? Kwa hiyo kuna uoga ambayo unaweza ukakufanya usifikie kile ambacho unatakiwa kukifanya, alafu kuna ule uoga wa kusema mimi ni nani, watanisikiliza hichi kitu tunachokiongelea. Unaona eh? Kuna hiyo pia, na kuna ule uoga ambao unaweza ukamshirikisha mtu kitu akakwambia, "Ah, bwana Lydia, hicho kitu achana nao bwana, kuna watu tayari wanafanya hivyo
Hautaweza.
Kwamba hutakiweza.
vitu." Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kuna ule uoga pia unaotokana na kwamba unafundisha kitu ambacho wewe mwenyewe hujakipitia. Unaona eh? Tulivyokutana leo asubuhi hapa kwetu na huko mchana, nilivyokuwa kwenye part 1 ambayo mnaielewa part 1 na part 2, nimeweza kuswitch within a second, lakini nimeweza kuja kukaa mahali hapa na kuongea.
Ni kweli. Yeah.
Lakini ningekuwa naongelea kusitasita kwa mtu mwingine, haiwezi kuwa rahisi na haiwezi kuwa halisia kama ninavyoongea sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho Mungu anashusha ndani yako, unamuuliza Mungu, hiki ni cha nani?
Kabisa.
Hiki ni cha lini? Kwa sababu kuna wakati mwingine hata mimi narekodi kitu, naamka asubuhi na rekodi, kama hapa niko ofisini kwangu na kufanyia shughuli zangu nyumbani, home office, sio home office ya huko Uingereza, lakini naweza nikadondoshewa neno usiku wa manane, na nikidondoshewa neno usiku wa manane, nina tabia ya kukaa na notepad pembeni ya meza ya kitanda changu. Kwa hiyo naandika. Kama ni message ndefu sana, basi nairekodi ili nitakapoamka asubuhi sasa niitayarishe. Lakini namuuliza Mungu, hii message ni ya leo? Hii message ni ya kesho? Hii message ni ya kesho kutwa au ni lini? Na wakati mwingine naweza nikarekodi kitu nikakisemea mpaka na tarehe, lakini Mungu akasema hichi kiweke, kuna siku utakitoa hata kama umeweka tarehe. Kwa hiyo ni jukumu letu. Na pia mimi napenda kuwauliza nyinyi kwa sababu tuko pamoja kwenye verse by verse. Hamkuja kwetu kutuuliza, mlikuja kwetu mkatuambia mnaanzisha channel hii. Hebu turudi tufikirie kwamba mngetuletea sisi, tungewauliza maswali ya aina gani? Labda tungewauliza maswali ambayo yangewafanya nyinyi mwanze kujiuliza maswali, hivi kweli tumesikia sauti ya Mungu? Hivi kweli tutaweza? Hivi kweli tutaweza tukakaa kwenye kufanya presentation? Hivi kweli tunaweza tukakutana na watu wengi? Sababu tungeweza tukawauliza maswali ambayo labda yangewajenga au maswali yangewafanya msubiri tena miaka 6 mingine au miaka 10 ingine.
Yangetubomoa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi jukumu letu kama wamama, lakini kama individual, kama wewe na Mungu wako, kumbuka Mungu anapokusemesha kitu, amekusemesha kitu, na anapokusemesha kitu tayari ametayarisha watu ambao watakipokea kile kitu, ambao wataenda nacho na hicho kitu. Na kuna watu sasa hivi wanapitia hicho. Kuna watu sasa hivi wamekaa wanafikiria, mimi kila mwaka naandika kitu chini, lakini au nakianza naishia njiani. Kwa nini naishia njiani? Kuna kitu gani? Nakosea wapi? Wapi nakosea? Kama nimeanza kuandika kitabu, mbona nikifika peji ya 3 naishia njiani? Ukikaa ukimuuliza mtu maswali kama hayo, wanasema maswali ya saikolojia, atakwambia nilivyoanza kuandika chapter ya kwanza dada Lydia, nikaandika chapter ya pili, afu nilivyoingia chapter ya 3 nikamshirikisha Dada Rebeka. Dada Rebeka ni mwalimu kule Uingereza.
Mm.
Nikaambia dada Rebeka, nimeandika chapter ya kwanza, chapter ya pili, chapter ya tatu.
Mm.
Dada Rebeka akaniambia, hebu nitumie hiyo script uliyoandika. Nikamtumia. Dada Rebeka akaniambia, yani hapo ulivyoanza, yani umekosea kabisa, haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Vizuri.
Sasa Rebeka atakuongelesha kama mwalimu, haijakaa vizuri.
Eh. Yeah.
Lakini kumbuka ule mtiririko wa kile unachokiandika.
Vizuri. Mm.
Haleluya.
Mm.
Ule mtiririko unachokiandika, oh Mungu asante. Ule mtiririko unachokiandika unatoka kwake Mungu.
Kabisa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unatoka kwake Mungu.
Mm.
Na ndio maana toka mwaka jana Mungu ananikumbusha, ananiambia wale wanaoandika vitabu huwasikii wanaandika kwenye mtandao, naandika kitabu. Unasikia leo ninatoa kitabu.
Mm. Kitabu kimetoka.
Kitabu.
Mm.
Ni kweli.
Mm.
Unaona? Matthew, Luka, Marko wangekaa pamoja wakashare notes, tusingepata vitabu vitatu tofauti.
Mm. Mm.
Tungepata kitabu kimoja chenye communication au maandiko tofauti ya watu tofauti.
Imefanana.
Lakini kila mmoja alisikiliza.
Mm.
Alisikiliza kutoka wapi? Alisikiliza kutoka kwenye higher power, akaishusha, akaandika alivyolielewa lile neno.
Mm.
Sasa Mungu anaposema na sisi kwa ajili ya hizi vision board, Nilituma YouTube information nafikiri last week.
Mm. Mm.
Anapokupa kile Rebecca, anapokupa kile Joyce, alipowapeni hii vision,
Mm. Mm.
aliwapeni hii vision kama mlivyoniambia miaka 6 iliyopita. Wakati
Mm.
ule mlikuwa mmekaa mmeatamia.
Mm. Mm.
Kwa mbali.
Mmeatamia. Unajua wakati mwingine unasema kwa nini sikufanya miaka 10 iliyopita?
Mapema.
Yeah.
Lazima upite ili miaka ili watamie, ili unapoanza kuifanya
Mm. Ya kujifunza. Mm.
Ni kweli.
ile kazi ambayo Mungu amekupa kuifanya, yani utakuwa na, wanasema bandika bandua.
Mm.
Yani utakuwa na experience nyingi mno kiasi ambacho kila siku kuna kitu cha kuongelea.
Na mtiririko. Mm. Mm. You have something to talk.
Na exactly.
Yes, yes. Mm. Mm.
Yeah. Karibuni.
Mm.
Sasa dada Lydia, hapo
Ndio.
Mm.
hapo ulipoongea tena umenifanya mimi kufikiri au ku notice kwamba kumbe mara nyingine inaweza ikawa ni time, bado time haijawa ready, kama hivyo sisi ambavyo tulikuwa tunataka tufanye 6 years ago, alafu tukawa tunajikuta kuna reason hii, reason hii na reason nyingine. Leo tumeweza kufikia hapa, lakini nimegundua kwamba kwa kutokana na unavyoongea kwamba kumbe inaweza pia ikawa ni labda Kiswahili tunahitaji stronghold, yaani kunaweza kuwa kuna nguvu ya shetani pia ambayo inakukatalia kufanya kitu ambacho kitakuja kuwa productive as well, especially when it comes to your life as in full.
Mm. Mm.
Unaweza ukakuta kuna vitu vingine ambavyo vinakuzuia, na unajua kuna tatizo ili unakuta kuna mtu utamkuta amekwenda shule vizuri sana, ukiangalia labda ametoka kwenye background nzuri sana, lakini kuna kitu kimoja au pointi moja tu ambayo anatakiwa aifikie, lakini hafiki.
Mm.
Ukiangalia kama ni watu wanaweza wakawa na very good nini connection, wanasema nyumbani unakuwa na watu lakini kwa kuongea, kwa kutokana na ulivyoongea, naona kwamba kumbe vitu vingine vinaweza vikawa spiritual.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio pale ambapo labda tunarudi nyuma kusema kila ambacho Mungu amekupa, kwa sababu usema hivi, kila ambacho mtu anataka kukifanya ni Mungu amempa, na ndio maana unanifanya sasa niamini kabisa kwamba kuna vitu vingine mi labda nataka kufanya kuwa kama wewe, yeah?
Mm.
Lakini Mungu hajanipa hicho, yeah? Unaona, kwa hiyo obviously naweza nikakuta najichelewesha au nakosea kwa sababu that is not from God, yani sio ya kwangu. Lakini sasa kuna ile ambayo ni Mungu amekupa, kila kitu kiko vizuri, lakini unajikuta hufikii kule unakotakiwa. Kwa hiyo kwa point moja uliyoongea inaonyesha kwamba kumbe pia kunaweza kukawa pia na spiritual warfare au barriers.
Mm. Mm. Battles. Mm. Mm.
Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza, ninajua wote sisi ni Wakristo, na ndio maana nilipowaambia wasikilizaji kwamba kwa wewe najua kwamba umebarikiwa kwa sababu you know God, yani kuna vitu vyote vya kutako hii kitu ambayo unatufundisha, kwa sababu kama ni spiritually utatuambia sasa hivi kwamba je, kama ni spiritually mtu anatakiwa afanye kitu gani?
Mm. Mm.
Nimekaa na kutizama mamake, kwa wale ambao mnatutizama tuna Tunakutana wakina mama kupitia Zoom kila Jumamosi, ambayo inakuwa ni saa 5 ya US na inakuwa nafikiri ni saa 11 ya UK kama sikosei, kwa kwenye
Yeah.
Saa 10, saa 10,
Saa 10.
saa 10 ya UK kila Jumamosi bila kukosa, wakina mama tunakutana kwa ajili ya mambo mbalimbali.
saa 10.
Na nimekumbushwa jambo zuri sana hapa. Tulipoanza kabisa nilipewa nafasi ya kuwa moderator na nilikuwa ni mimi moderator, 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 lakini kuna siku ambayo nilisikia ndani yangu kwamba ni wakati wa kuinua mtu mwingine kuwa moderator kwenye hicho kipindi, na sasa hivi ndio najua Mungu akiamua kufanya kitu anayo sababu kubwa sana katika yote, na ambaye tuko naye hapa ni Joyce, na kupitia pia Joyce tumeweza kuinua moderators wengine ambao wanasimama. Tunasema nini? Mungu anapokupa kitu kufanya hapa duniani, anakupa kitu, lakini pia anatafuta mtu mwingine ambaye atampa ili kuimpact wengine, kwa sababu mimi nitakaposimama kwenye as a moderator kwenye Verse by Verse kila Ijumaa, chachu yangu ni tofauti na chachu ya Joyce, ni tofauti na chachu ya mwingine, kwa sababu kila unapokaa mahali sasa tunapoongelea hizi spiritual warfare ama nguvu za giza ama madhabahu ama nini, kuna siku moja nilikuwa nimekaa nasoma kitabu na kuna kitabu nimekinunua juzi, napenda sana kutoka, anasema vita ambayo unaipitia pale unapotaka kuvuka kwenye kile ambacho Mungu amekupa ukifanya.
Mm. Mm. Mm.
As long as mradi Mungu amekusemesha na unaona unasita kufika kwenye kile unachotakiwa kufikia, inabidi urudi kwake yeye Mungu kwamba Mungu, mbona hiki kitu umenipa, mbona nafikia naona kwamba siendi kule
Mm. Mm. Amen.
Siwezi.
nakotakiwa kwenda, shida iko wapi?
Mm. Mm.
Ukisimama kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekupa, ukisimama kwenye ile sauti ambayo Mungu amekusemeza, Mungu wetu ni mwaminifu, na nasema hiyo kwa sababu ya experience, kwa sababu mimi mara nyingi naambia Mungu, mbona umenianzishia kitu fulani eh? Na hiyo pia inahitaji subira.
Mm.
Na kwa nini nakwambia subira? Kwa sababu kuna kitu ambacho nakifuatilia kwa muda mrefu sana, na siku moja Mungu akaniambia, kwa nini umtumie Joyce? Kwa nini umtumie Rebecca? Kwa nini usiniulize mimi nikupe mtu ambaye atakurahisishia hichi kitu ambacho
Mm.
Takusaidia.
Ni kweli.
unakitamani? Sasa hiki ni kitu ambacho mwisho nikafikia nikasema, hata hii consultancy ulionipa sihitaji, hata hii sihitaji, hata hiki sihitaji, kwa sababu umenipa, mbona sivuki?
Mm.
Unaona eh? Kitu kingine ambacho Mungu amenifundisha, wakati una sita sita, rudi kwake.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu kisipoenda kwa wakati unaotaka wewe, sio wakati wa Mungu, ni rahisi sana kukata tamaa.
Mm. Mm. Amen.
Sasa kwa nini nasema hivyo?
Ni kweli.
Kwa sababu mara nyingi nyumbani kwetu kaka zangu anasema, bwana Lydia akitaka kitu anataka sio leo, anakitaka toka jana. Kwa sababu Mungu akinionyesha kitu naona kabisa it has to be done now, must be done now.
Mm.
Lakini kuna wakati mwingine unatamani kitu kijibiwe, na hiyo na open live information, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakisubiri for the past 2 days.
Mm.
Mwisho nikawa na drive, nimetoka kupeleka binti yangu kazini, akasema jamani, kwani inakuwaje? Mungu akaniambiaje?
Mm.
Ah, Lydia, ushaanza kukata tamaa. Cheki email na cheki email, kitu ambacho nilikuwa naona sasa hakitokei, email imeingia, naambiwa kwamba
Mm. Kweli.
Amen.
kitu nilichokuwa nakitaka ni hichi. Kwa hiyo sasa as long as unajua kwamba hichi kitu kinachonisumbua is it ni kitu ambacho ni kitu cha kifamilia, ni kitu cha ukoo, ni kitu gani?
Mm.
Kitu
Mm.
kinachokusubirisha na kukusitisha sitisha ni nini? Je, kuna mtu ulimshirikisha na kwambia bado naliombea hili jambo? Kwa sababu kama Wakristo tuna hiyo kwamba tumeokoka, Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu na Bwana na Mwokozi wa maisha.
Mm.
Lakini sasa wanasema nimempa Rebecca hili jambo, Rebecca anasema bado naliombea, lakini sio Rebecca aliyesemeshwa.
Mm.
Aliyekupa.
Kwa hiyo sasa tunapoona mambo yetu yanachelewa, tunampa nguvu shetani, wakati ni sisi wenyewe tumeamua kulichukua lile ambalo Mungu ametupa tulifanye sisi hapa mimi na wewe.
Exactly. Shetani. Mm.
Lakini tunaona kwamba nikienda kwa fulani labda atanieleza vizuri. No, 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 no. Nimejifunza sana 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 kwamba mambo mengi ambayo nimetaka kuona yafanyike nimejichelewesha mwenyewe kwa sababu nimehusisha watu ambao Mungu
Mm. Mm.
Sio.
hakuwasemesha.
Mm.
Kwa hiyo fear comes from that.
Mm. Mm.
Kuchelewa chelewa, kusita sita comes from that. Ama wakati mwingine tuna copy paste.
Mm.
Vitu vya wengine.
Unaona? Sasa Rebecca na Joyce wameanzisha channel yao Na wewe unaona sasa kwenye zile goals zangu ngoja niongezee na mimi niweke channel.
Mm.
Sasa wenzako wanapaa kwenye watu subscribers 1000, 2000, 3000, wewe unasema mimi nimeweka toka mwezi wa 5, huu mwezi wa 9, Mungu, mbona hamna subscriber hata mmoja? Mungu atakuuliza, was that the vision that I gave you?
Nilikutuma.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikutuma kukifanya. Kwa hiyo procrastination ni kitu kikubwa. Wakati naongea na mwanangu wa kiume saizi asubuhi, anasema da mama unafundisha nini? Nikamwambia procrastination. Sasa hiyo ni topic kubwa sana mama. Nikamwambia lakini tutajaribu kui-streamline to an extent kwamba mtu anayenisikiliza sasa hivi, umeisikia sauti ya Mungu, amekwambia kaniimbie nyimbo za kushusha uwepo.
Sana.
Usijiulize sauti yangu, usijiulize, kwa sababu tunavyoambiwa Daudi alivyokuwa anaimba na kumchezea Bwana, hatukupewa sauti yake, hatujui ana sauti ya aina gani. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema with your voice bado uwepo utashuka. Amen. Na kwa kupitia gadget hizi ambazo watu wamekaa, fikiria huyu mtu ambaye ametengeneza hii gadget sasa hivi angesita sita, tungeweza kukutana sasa hivi na hii time difference, tusingeweza kukutana.
No.
Unaona, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana za jana kwamba tulikuwa na simu za mezani ambazo zilikuwa ukipiga haiachi hata message. Unaona? Lakini sasa hivi Mungu ametayarisha hii gadget, lakini Mungu hakutayarisha tu.
Voice note, yeah.
Mungu alimtafuta Rebecca, alimtafuta na Joyce ili waweze kuponya mioyo ya watu, ili waweze kuwaalika watu kama sisi ambao tunanyenyekea sana kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kwenye channel hii, kwamba kuja kusema yale ambayo tunayo moyoni.
Amen.
Kwa hiyo unayenisikiliza, kile ambacho Mungu amekusemesha kukifanya, naomba tena nakuomba sana, kama ni mwanamke, kama ni mama, kama ni kaka, kama ni baba, kama ni mimi, naomba kiatamie kwanza mpaka Mungu akusemeshe kwamba hiki ukienda kwa Joyce ataungana na wewe na atakukamata mpaka ukimaliza.
Utii. Amen. Akuruhusu.
Hiki ukienda kwa Rebecca, Rebecca atakushika mkono, atakuombea na atahakikisha mpaka huyu mtoto anazaliwa, mpaka huyu mtoto analia, mpaka tunamfisha Pampers, mpaka anakimbia, mpaka anaenda university, mpaka anapata doctorate yake, yani mpaka mwisho.
Amen. Ongoza. Amezaliwa.
Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu nina vijana wadogo ambao walikuwa wanafanya kazi mbalimbali, lakini walikuwa na kiu. Walikuwa na kiu, lakini wanasema Dada Lydia, wanaita Dada Lydia, wengine wanaita Madam Dada Lydia, hatungeweza, hatuwezi kuongea kama wewe, hatuwezi kufanya kama wewe. Nikamwambia as long mradi una kitu ndani yako, oh haleluya, mradi una kitu ndani yako kinalia, uje. Sasa hao vijana ambao nimewaambia siku moja nitatamani sana, na wengine wamefanya hiyo nafasi. Hao vijana wengine ni regional directors, wengine wanafanya kazi huko nchi ya mbali, wengine wametoka kwenye kazi ya kuosha masufuria, ni manager, wengine wali, yani kila mmoja anakutafuta mpaka sasa. Wengine wanatoka Asia, Middle East, Africa, Europe, wanakutafuta mpaka sasa, wanakwambia unanikumbuka, mimi ni fulani, nilikuja ofisini kwako, ukanishauri hivi, ukanisapoti hivi, ukanitia moyo, na bado unanifuatilia, na bado ukiniona kwenye mitandao unaniambia bado hapo ulipofika sipo. Wanakukumbuka. Kwa nini? Kwa sababu niliruhusu kile walichokuja nacho kwangu mimi kukiwekelea maji, mimi kukikatilia, mimi kukiwekea mbolea. Alafu mimi niko huku kama cheerleader kwamba yes wamefanya, yes wamefika pale. Lakini ningekuwa ni mwanamke.
Dada Lydia, hapo ulipoongea, Dada Lydia, hapo ulipoongea nimepapenda kwa sababu umetuonyesha umuhimu wa kuwa na cheerleader kwenye maisha yako na sio watu wa nani.
Yes.
Lakini vile vile kwa sababu ya muda umeenda, kuna kitu ambacho ni vile vile mimi naomba ukiongelee, kwa sababu kabla hatujaanza ulituonyesha kwamba una diary ambayo kwangu mimi kwa uelewa wangu naiona ile kama inakufanya mtu binafsi uwe na discipline, kwa sababu saa nyingine tunakuwa na hiyo roho ya kusita kwa sababu hatuna discipline. Mimi ni mmoja wapo, mimi ni mtu ambaye bora na iwe nikiamka asubuhi I can have only two things kufanya katika hiyo siku, labda na katika hivyo vitu viwili na muda wa masaa 10 ninayo, kuna muda ambao unaupoteza, lakini kama ningekuwa na kitu kama ulichotuonyesha mwanzoni ningeweza nani kufanya more things than I do now. Naomba uongelee swala la discipline vile vile please.
Swala la discipline.
Go ahead, Joyce.
Samahani, kabla dada Lydia hajaanza kumwaga pointi yake, unajua nani Rebecca ni biblical pia, kwa sababu ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14:40 inasema hivi, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo ukiwa na hiyo ina maana ni umeweka utaratibu. Hebu dada Lydia tuambie utaratibu ambao tunaweza tukaweka ili tukasaidika.
Amen.
Mi napenda maswali yenu kwa sababu na mimi kuna kipindi nilikuwa sio mtu wa utaratibu, na kwa sababu napenda kumtumikia Mungu, kwa hiyo kuna wakati mmoja nikasema da, hizi WhatsApp bora hata nisingeingia, ningebakia tu kwenye message, kwa sababu unakuta uko kwenye groups mbalimbali na hizo groups zinakutana time mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukajikuta percentage, asilimia kubwa ya siku yako kama hujajipanga vizuri, unaweza ukashtukia saa 11 jioni imepita, haujafanya kitu chako hata hichi kimoja.
Kimoja.
Biblia inasema kila
Kimoja.
Ni kweli.
kitu na tufanye kwa kiasi.
Mm.
Naona eh? Kuna wakati hata wanangu au familia yangu wakinitafuta, niko kwenye maombi, niko kwenye sijui hiki, niko hivi.
Mm.
Sasa ikifika jioni unajikuta sasa unajiuliza siku nzima nimefanya nini?
Mm.
Unaona eh? Na sio mbaya, sio mbaya kabisa kuhudumu katika madhabahu ya Bwana, sijakataa kabisa, lakini tumeambiwa kila kitu kwa kiasi.
Mm. Mm.
Sasa huyu binti ambaye pia anamuita yeye, ananiita dada Lydia, ananiita coach na mimi namuita coach.
Mm.
Niliponunua hii kitabu hiki nitawatumieni, ni Mtanzania mwenzetu, she's a leadership coach na anafanya vitu vingi sana.
Mm.
Yeye niliponunua hii sasa hii nimeipata hii karibu tunamaliza January. Nilipofungua kabisa weekly schedule yake inaanza saa 11 asubuhi.
Mm.
Okay.
Saa 11.
Saa 11 asubuhi yuko macho na
Mm. Mtihani.
Ehe.
Mm.
anamaliza saa 5 usiku. Kwa hiyo basically anakwambia yeye timetable yake imekaa hivyo, ikifika saa 5 usiku that's it.
Ehe.
Sasa hii weekly schedule yako unavyoipanga, unaipanga to the extent kwamba huwa anasema kwamba namshukuru sana Mungu huyu aliyetengeneza hizi gadget. Zamani ulikuwa huna nafasi ya kusema sijui nitakuta voicemail, sijui nitakuta nini, lakini sasa hivi kama sina appointment na Joyce Malima nitampigia simu baadaye unless
Mm. Mm. Kweli.
Okay.
ametumia message aniambie hii ni urgent, yani hii ni kufa, yani naweza nikasema hapa, naweza nikampa labda kuna mtu anaumwa au something really bad that needs attention right there and then, then I'm able to drop.
Urgent. Mm.
Kwa hiyo ndio mara nasema unaweka vacuum, unaona eh? Unaweka vacuum kwamba hili lisali moja I'm able to receive calls, lakini after that
Mm.
Anything. Yeah.
it's my me time.
Mm.
Naona eh? Kwa hiyo unakuwa na daily planner yake. Hii daily planner ina Monday, Tuesday, Wednesday mpaka Sunday. Alafu unaandika notes. Kuna vitu and you need to do, inabidi na wewe ujifanyie ujiasisi wewe mwenyewe. Nafikiri Kiswahili sawa sawa.
Mm.
Kujiasisi ama kujichunguza wewe mwenyewe.
Tathmini.
Je, tena ujichunguze kwa ukali kwamba muda wangu leo niliupotezea wapi na kitu gani
Kujitathmini.
Wapi?
ambacho nitakiwa kukifanya sikukifanya, na kwa nini sikukifanya.
Sijakifanya. Ukifanya.
Mm.
Unaona, ndio maana Waingereza wanasema the grass is greener, you always look at the grass which is greener on the other side, wakati upande wako maua yako
On that side,
Mm.
yamenyauka.
Yamenyauka.
Sasa kama uliweza kupalilia kwa mwenzio, kuangalia kwamba kwa mwenzio majani yake yamekuwa na wote mnapata maji, kwa nini ya kwako yamenyauka?
Mm. Mm.
Na ndipo hapo sasa unakuta kwamba panakuwa na chuki, panakuwa na Waswahili wanasema panakuwa na husda, panakuwa na vitu vingi, kwa sababu Joyce ameamua kudedicate muda wake kwamba muda wangu mimi na Rebecca every week tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokwama mahali, jiulize kwanza wewe kabla hujanyoosha kidole kwa mwingine.
Mm. Mm.
Kama mimi siwezi kuingia verse by verse Saturday at 11 o'clock my time kwa sababu kuna kitu muhimu inabidi nikifanye, kwa sababu ni kitu ambacho
Wengine.
Mm.
nimejiwekea. Kazi yangu moja ni kuomba, jamani, leo sitaweza kufika. Lakini kama sitaingia verse by verse hiyo, kwa sababu ya kuona kwamba nikiingia verse by verse then what?
Mm.
Kuna vitu ambavyo wakati mwingine ulikuwa una sita sita navyo, lakini ukiingia kwenye neno la Mungu unapata majibu.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amekupa utembee nacho, unatembea nacho kwa ustadi na kwa hekima na kwa unyenyekevu, na kama
Mm.
Amen.
mdomo wako haujaambiwa kusema unaufunga. Bibi yangu alikuwa anasema unafunga
Kabisa.
Amen.
mdomo na kufuli, alafu funguo
Mm.
Ehe.
Una
unaitupa baharini.
Unatupa.
Umenielewa?
Ah, amen, amen.
Kwa hiyo naomba usisite.
Eh, mm.
Ukisita, rudi kwa Mungu. Kama hilo jambo Mungu amekusemesha, go back to God.
Amen.
Mwambie Mungu, hivi umenisemesha kweli ama akili yangu ama nimesikia vipi?
Amen. Mm,
Kama umenisemesha, give me a sign.
mm,
Nipe scripture, nipe wimbo, nipe yani chochote.
mm, mm, mm.
Na Mungu, mimi nimesema kitu kimoja.
Mwaminifu.
Mungu ulithibitisha neno lake na akamtafuta mtu wa long distance aje aconfirm swali ambalo ulikuwa unaliuliza wewe mwenyewe.
Neno lake. Mm, mm. Wanalo.
Asante sana, asante sana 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 dada Lydia,
Haleluya.
Mm.
nimejipa moyo tu kidogo kwamba mi nilikuwa na kaki dari kangu, unaona kalivyo kadogo, ako ni kadogo kawiki ambako hata kameandikwa si mara mbili. Kwa hiyo that means ni kumbe nilikuwa bado kwenye right way, lakini I didn't know how to do it.
You need to go.
Kwa hiyo kwa kutokana na ulivyo elaborate leo imenipa mwangaza na moyo, na nina believe kwamba hata mwingine ambaye anatusikiliza atakuwa amejifunza.
Mm, mm,
Now tusiishie hapo. Dada Lydia na vitu vingi kama alivyosema mwanzoni. Ukiingia kwenye YouTube ukaweka jina lake Lydia Jengo, ukiweka Lydia nafikiri utampata, na endapo hautampata au hautaweza kujua unawasiliana naye vipi, come to us, tuandikie, tutakupa contact, kwa sababu zaidi ya hiki alichokiongea leo ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akakunini, akakusaidia, akakuelekeza, ni vingi.
mm. Mpata vipi? Mm. Ana mambo mengi. Mm, mm,
Hata kwa walio na biashara zao, ninaweza nikasema especially kwa sisi ambao tunatoka Tanzania.
mm.
Mimi nimetoka Tanzania, Afrika customer service kidogo iko kidogo chini. Nina uhakika ukiongea na dada Lydia hata kwenye customer service anaweza akakusaidia. Kwa nini mnaona kama tunaongea tunachanganya vitu? Hatuchanganyi. Sisi bado tuko duniani, tunaishi duniani, tunafanya mambo ya kawaida kama watu wengine, lakini tukijua kwamba msaada wetu ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa na Mungu unakuwa na more backup.
Mungu. Mm, mm,
Lakini kwa yule ambaye unaweza ukafikiri huna Mungu au una Mungu lakini ujiamini amini, Mungu amewaweka watu kama kina Lydia ambaye anaweza akaenda na wewe kwenye day to day life yako na akakwambia hapa kata, hapa weka hiki, hapa fanya hiki. Mungu akakusaidia ukabarikiwa, na yeye akabarikiwa kwa kupata ile fulfillment, kwa kukuona wewe umefika ambako Mungu anataka uwe.
mm,
Mpaka tulipofikia, dada Lydia, nakushukuru sana, asante kwa kututembelea na tunakukaribisha na tutaendelea kukukaribisha tena.
mm, mm.
You being the first
Na tena.
Amen.
guest, ujue kwamba tunajua umuhimu wako na tumekuvalue sana sana
Yeah. Mm, mm.
Amen.
sana, na we have learned a lot.
Sana sana.
Till then,
Amen.
Yes.
bye bye. Mungu akubariki
Bye bye.
Amen. Asanteni wote tunawapenda.
na
Mm.
amen.
Amen.
Yeyote atakayesikiliza hii usiache kusubscribe na kuituma kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza mambo mengi, kwa sababu kwenye hii ni dose moja kubwa sana.
Amen. Mm, mm, mm,
Yaani mambo ya rohoni yana affect mambo yako yote ya mwilini, kwa chochote unachotaka kufanya. Ukimsikiliza Lydia ambaye anatumiwa na Mungu, utafika ambako Mungu anataka ufike.
mm.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen.